Tuendelee ku raise awareness. Ndio hivyo tunapata baadhi ya mabosi ambao wanawarubuni wadada wetu. Anakuja hapa, anachukua dada, anasoma mkataba, anaelewa utaratibu wetu na anakubali kuenda na utaratibu wetu, ila akishamchukua dada, akifika anabadilisha maneno, anaenda kumjaza dada maneno. Oh, wale wanawatumia, oh, wale hawana lolote, oh, mimi nitakulipa hivi. Wengine wanaanza kubageni tena upya mshahara wakati mkataba ulisha saini. Na hawa ni mabosi ambao unakuta ni watu wanaojiita wasomi, ni watu ambao wanajiita wana hofu ya Mungu, ni watu ambao wanakesha makanisani, wako makanisani wanaongoza kutoa haya masadaka na nini na nini. Unajiuliza, hivi huko makanisani mnaendaga kufanya nini? Mnaenda kutafuta sifa tu za kuonekana mnachangia masadaka, lakini mnamtumikia Lucifer, kwa sababu hofu ya Mungu ni matendo yako, sio kwenda kwenye haya majengo. Mungu anakaa katika mioyo yetu. Ndio maana Yesu alisema sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ule ujinga wa kwenda kanisani umefanya hivi mikono unafikiri kwamba sasa ndio utakatifu huko kwenye jengo. Hapana, utakatifu ni wewe. Kwa hiyo usipoweza kusimamia haki, yani wewe unasaini mkataba, unashindwa kusimamia huo mkataba, unaenda kumrubuni dada umlipe hela kidogo tofauti na ulizo saini, na kutujazia maneno ya hovyo, oh tunawatumia, oh sijui tunafanyaje. Guys, huo ni ushetani eh? Makanisani kwenu huko hamfundishi, mnafundishwa tu kukanyaga sijui vitu gani, kunywa vitu gani, lakini matendo yenu ni maovu, maneno yenu ni machafu. Na ndio maana Yesu alisema anachokula mtu akimtii unajisi. Walimwambia, mbona wanafunzi wako wanayo mikono wakati wa kula? Akawaambia kinacho yani uchafu anaweza kula, maana mko wale hapa mnaong'ang'anaga na kucha, oh unakulaje? Unakula uchafu, sijui unatawaza vipi, sijui unafanyaje, unakula uchafu. Yes, Yesu mwenyewe alisema ukila uchafu utaingia tumboni, utaenda chooni, lakini kimtokacho mtu ndio kinachomtia unajisi. Unaenda kukaa na dada, unaanza kumwambia sisi tunawatumia. Why ufikiri kuhusu brand yangu? Brand yangu nimeijenga kwa muda gani? Mpaka sasa hivi Tanzania nzima Joyce Kiria wanamtambua na wanajua nafanya kazi gani. Hiyo brand nani ametengeneza? Nimechukua muda gani? Nimechukua energy gani? Miaka mingapi kutengeneza hii brand? Unakaa hapo unaenda kumwambia dada nawatumia wadada. Wewe ungepata wapi huyo dada? Ungempata wapi kama uliweza kututafuta ukaja ofisini tukakupa mkataba wetu ukakubali ukatulipa ukamchukua dada? Why ukuona haya yote kwamba ni kutumia? Kwani ulilazimishwa? Hakuna bosi hata mmoja tumewahi kumuita kwa kumlazimisha, kumshikia bunduki, kumshikia mapanga, wala hakuna dada yoyote tunayemuita. Hii ni brand ambayo tumeiweka open, tumeikabidhi mbele za Mungu. Tunajua wale wanaokuja sio kwa sababu wao wanatupenda, ni kwa sababu Roho wa Mungu anawaongoza kuja kwetu. Na tunajua hatutaweza kuhudumia dunia nzima wala hatutaweza kuhudumia Watanzania wote, lakini kuna wale ambao Mungu ametukusudia kuwahudumia. Na ndio maana we are open, tuko hapa tunatangaza kazi zetu dunia nzima, tuko kwenye mitandao ya kijamii, hakuna chochote tunachoficha. Wale ambao wana align na yale tunayoyafanya, ndio maana wadada huwa na content za wadada ninazishare, nayo wafundisha, nayo waelekeza, nayo wa coach wale ambao wanaona kabisa tuna align. Kwa kweli ningependa wadada ambao wamepata miongozo hii kwenda kuyafanya ni jambo lingine. Siku zote nawaambia hapa ninachofanya kazi kubwa ni unajua watoto wameshalelewa vibaya, kuweza kuwarudisha, kuwarekebisha wote ni ngumu, na ndio maana kozi yangu nikasema naielekeza kwenye hawa vijana ambao bado akili zao ni changa, bado wako katika nafasi ya kujirekebisha, wako katika nafasi ya kuweza kujifunza na kubadilika. Why? Kwa sababu kuna wale ambao malezi na makuzi ya wazazi, ya walezi yalishawapindisha. Kwa hiyo nina wakochi nayo wakochi, lakini wasipozingatia sio kosa langu. Yes, ni kosa la malezi na makuzi. Kwa hiyo badala ya kunilaumu, ni nyie kulaumu jamii zenu, jamii zetu hizi, wazazi, walezi ambao wanalea watoto wetu bila kuwafundisha maadili chanya, maadili mazuri. Okay? So guys, kuja kuchukua dada, let me teach you this thing. Yeah? Wacha niwafundishe hichi kitu. Maana mnakaaga na ujinga ujinga wenu wa kusema muonekano wa mtu ndio ushetani. Ndio maana unaweza kukuta mtu anakuja hapa anaongelea kucha. Kucha kama shetani. No, shetani ni muongo, ni baba wa uongo na ni muuaji. Anakujaga kuua na kuharibu. Unapokuja kwenye taasisi yetu kwa ajili ya kuua na kuharibu, kwa ajili ya kwenda kumrubuni dada asiendelee na mkataba wetu, asiendelee na mahusiano yetu, na kwamba wewe sijui either utamuongeza mshahara au utampunguzia mshahara.
Na kumjaza maneno kwamba wale wanawatumia tu, huo ndio shetani, na hizo ndo kazi za Ibilisi. Shetani, Yesu alisema shetani ni muongo na baba wa uongo, na yote mnayowajaza hao wadada ni uongo, kwa sababu kila kitu kiko open, hakuna tunachokifanya kwa siri. Kwa hiyo badala ya kukaa huko na kuongelea kucha zangu kwamba hey, yule anaonekana kama shetani. No, shetani ni muongo. Shetani anakuja kwa ajili ya kuua na kuharibu, na hivyo hayo matendo yenu na maneno yenu ndiyo yanayoua. Kwa sababu pia kuna wale wazee wa kimila na tamaduni waliomwambia Yesu, mbona wanafunzi wako hawanawi mikono? Yesu akamwambia, kwa kila uchafu utaingia tumboni, utaenda chooni. Okay? Kinachomtia mtu unajisi, kinachomharibia mtu ni maneno yanayomtoka. Wewe unapoenda kumjaza dada uongo, oh, wale wanawatumia tu, oh, wale yani nakwambia wale dada sita wanawatumia tu, huo ndio ushetani wenyewe, kwa sababu kimtokacho mtu. Wewe unaweza ukawa umekata kucha zako ni fupi kabisa, aidha umekata nywele yako sijui kitu gani, mionekano yenu ambayo mnaiangalia kama utakatifu. Utakatifu ni matendo na maneno unayoongea, na ndio maana mimi content hizi huwaga napenda kuongea ninapowafundisha wadada, ninapowacoach wadada, ninachoongea, na hicho ndicho kinachowaleta wateja. Wateja wengi wanaotutafuta, mimi sijawahi kuwatafuta. Wadada wengi ambao wanakuja kwa ajili ya kwenda kazini, sijawahi kuwatafuta. Simpigii mtu simu, no, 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 no. Anaona content zetu, anaona mimi mbona na align na hivi vitu, mbona mimi naendana na hii culture, mbona naendana na hawa watu, na hivyo ndivyo ninavyofanya biashara yangu. Nataka mtu anisikilize, ye mwenyewe avutiwe na zile principle, kanuni, character, belief, tunachokiamini, ndio yeye aje kufanya kazi na sisi. Na ndio maana tukasema kwa kuwa tunadili na binadamu hatuwezi kuamini kwa 100%. Kuna wale wamelelewa vizuri, kuna ambao hawana malezi mazuri. Tukaweka room ya replacement, na hiyo replacement still tuko katika mchakato wa kumwomba Mungu atuletee watu sahihi. Muda wa replacement unaweza ukafika, dada ambaye ni sahihi hajatokea. Sisi tunamwamini Mungu, tunajua kuna sababu why hatujapata dada sahihi ambaye anaweza kuendana na majukumu. Na kuna wale ambao tunapata wadada ambao pengine hata ni dini tofauti, tunawapigia simu, vipi dini hii unaonaje? Na hiyo dini hapana, hapana, hapana. Okay, kuna watu wana imani zao, lakini nachotaka kusema ni kwamba 200% content zangu zinajieleza, content zangu zinajiuza, na ni kwa namna nyingine naonyesha dunia, naonyesha ulimwengu. Who is Joyce Kiria? Yeah, who is Joyce Kiria? It's not my nails. Okay? My Joyce Kiria ni character, Joyce Kiria ni attitude, Joyce Kiria ni principles ninazoziamini, ukijumlisha sasa na muonekano wangu. Alright? Sasa nyie ambao mnakalia kujificha, mnakuja hapa kama malaika. Hey, jamani, nipe dada mwenye hofu ya Mungu. Wewe hofu ya Mungu unayo? Unaenda kukaa na dada unamrubuni kabisa, unamwambia eti wale wanawatumia tu, wanawatumia. Hivi unajua Joyce Kiria hilo jina limejengwa kwa muda gani? Kwa gharama gani? Unafahamu hicho kitu? Wewe unakaa tu anawatumia, anawatumia. Oh please. So mimi ninachokifanya, huwa napenda sana kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile 28, kwa sababu inaelezea ukitaka baraka vitu gani unatakiwa kufanya na ukitaka laana vitu gani unatakiwa kufanya. Na ndio maana hata Yesu akasema mtendee jirani yako kile unachopenda kufanyiwa, kwa sababu we unapokuja hapa na ubaya wako, unajua Joyce Kiria nioni, Mungu anakuona, na huu mradi mimi nimeukabidhi mikononi mwa Mungu. Ya, nimedeclare kabisa huu mradi nimeukabidhi mikononi mwa Mungu. Wewe ukimrubuni dada mmoja, Mungu analetea wadada 800,000. Ndio maana unaona kwenye peji yangu wadada wapya kila siku. Wewe angalia watu wanaodili na wafanyakazi wa nyumbani. Kila siku mimi ndio nayeongoza, kila siku wadada wanamiminika hapa hivi. Wewe unaweza ukachukua mmoja ukajua umenikomoa, my friend. Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ambaye aliweza kubadilisha maji yakawa divai, akabadilisha visamaki na mikate vikalisha watu 5,000, akatembea juu ya maji, akaponya wagonjwa. Ile roho tunayo ndani yetu ni roho ambayo inabadilisha na kutuletea wadada wengi zaidi ambao wana hofu ya Mungu, ambao wana uwezo wa kwenda kutoa huduma nzuri. Na wale wachache ambao watapitia huku kwa ajili ya kwenda kutuchafulia, na wao ndio wao wanaumbuka, wanafanya kazi ndani ya muda mfupi, tunawagundua nao tunawatoa kwenye mradi. So please, naomba niendelee kusisitiza, mradi huu unahubiri neno la Mungu, unahubiri principle na kanuni za kimungu, na tungependa kufanya kazi na wale ambao wataalaini na maadili na kanuni za kimungu, period. Kwa hiyo tukikugundua wewe sio, na sisi tunaachana na wewe.